The charged opposition team snaked through Ekerenyo Ward from Chepilat to Ikonge before their mega rally at Ekerenyo Grounds in Nyamira County. In a show of solidarity, the leaders drummed up support for the UPA candidate as they vowed to remain united to lock out President Ruto and his allies from their regions.
Wamekuwa wakisema ya kwamba Wakisii ile wanataka tu ni pesa kidogo wachague mtu yake. Hiyo ni kweli? Ukionyesha fisi meno atakuja kukuuma mara ya pili. Mimi naomba msimame nasi na msimame na Dr. Fred Okengo Matiang'i.
Hiyo hongo usijaribu kuleta katika kinyang'anyiro cha MCA ya Ekerenyo Ward, kwa sababu tutakufinya, tutakufinya.
The opposition outfit also dismissed push by President Ruto to elevate the country to first world status, instead asking him to first deal with corruption within his government.
Tunaunda timu ambayo inaitwa Kenya One kama Harambee Stars, ndio? Lengo kubwa ni kumpeleka Ruto wapi?
Ruto ni muongo, si muongo? Alisimama kule bunge akasema eti amelinda kilimo, ati wakulima wa chai, ati amewapatia bonus ile hamjawahi ona.
Vile mnaona our president saying anataka inji iende Singapore style, na anazungumza vile atatumia pesa trilioni 5, hajui shida ya kwenda huko sio pesa. Shida ya kwenda huko ni kwamba mawaziri wake wote mnawajua ni waizi. Pesa ya kutupeleka huko wanakula.
Dr. Matiang'i, who is the current Jubilee Deputy Party leader, also condemned what he termed as weaponizing the country's security docket for political expediencies.
Hawa wakubwa wa security tulifanya kazi na wao wengi na tunawajua vizuri sana. The Inspector General of Police, Mr. Kanja. Unajua kuna namna ya kuendesha watu namna hii na ushenzi, alafu wanafikiri hivyo ndivyo nchi inapaswa kuendeshwa. Wakenya hawawezi kukubali maneno kama haya. Na tusiharibu nchi yetu kwa sababu ya siasa duni na mambo ya pesa na upumbavu kama huo.
Similar salvos were also directed towards Prime Cabinet Secretary and the National Assembly Speaker, who were told to prepare for a battle royale in Western Region. Crispin Otieno, Citizen TV.